Mtazamaji wa Dodoma City TV, na imani huu ni wakati mwingine tena ambapo leo sasa kwenye sanduku la 88 tumekuja kwenye malisho ya mifugo. Unataka kujua malisho ya mifugo yanafanya nini na yanastahili kwa wanyama wa aina gani? Basi ungana nami Abdul Juma mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi uweze kujua nini haswa kinafanyika katika maonyesho ya 88 kwa upande wa mifugo. Kabla ya kwenda kwa mtaalamu wa malisho ya mifugo, tupate tangazo fupi kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma.
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM. Ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, ni imani yangu kwamba umeweza kusikia tangazo la ardhi na umeweza kulielewa vizuri. Wai kiwanja sasa uweze kupata kiwanja kwa ajili ya biashara na makazi. Kama nilivyokuambia, nitakuwa na mtaalamu wa chakula cha mifugo na ataweza kutueleza ni kwa namna gani wamejiandaa wao kama halmashauri ya jiji la Dodoma kutuletea chakula cha mifugo.
Asante. Kwa jina naitwa Leonia Msuya, ni afisa mifugo wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kwa upande wa maonyesho ya 2025, kwa upande wa mifugo tumejiandaa kuonyesha maonyesho ya malisho ambao ni chakula kwa mifugo. Kwa sababu tumeona kwamba kama tunafuga kwa maeneo ya jiji yamekuwa yametanuka sana. Wananchi wamejaa wengi na wahamiaji wamekuwa wengi, kwa hiyo malisho yamepungua. Kwa hiyo tunaweka hii kumfundisha mkulima au wafugaji wale wa ndani ambao wanafugia ng'ombe wao ndani malisho mbalimbali ambao wanaweza wakatunza au wakayalima kwa ajili ya kuhifadhi na kulisha mifugo yao. Kwa upande wa Dodoma Jiji tumeandaa malisho mbalimbali ambayo tumeyagawanya katika vipande vitatu. Malisho tuliyoweka hapa, tumeweka malisho aina ya mikunde, tumeweka malisho aina ya nyasi, lakini pia tumeweka na magugu au tunaita malisho yenye sumu. Kwa nini tumeweka hivyo? Maanake kuyaweka haya malisho kwa upande hivi tumemuonyesha, tunataka tumuonyeshe mfugaji kwamba malisho haya yanavyolishwa wanyama yana namna ya kuchanganywa. Kama ni malisho aina ya mikunde yanatakiwa yachanganywe na aina ya nyasi ili kumpa ng'ombe virutubisho, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ng'ombe lazima akilishwa chakula kinatakiwa kile chakula chenye virutubisho mbalimbali, kama sisi tunavyokula vyakula ambavyo vina protini, vina mafuta, vina wanga.
Okay, nimesikia hapo umesema kwamba mkulima anatakiwa achague chakula. Je, kuna haja ya mkulima kuchagua chakula au kuangalia aina ya chakula kuwapa mifugo yake?
Hiyo ni lazima. Ni kama wewe hapo ambao kila chakula lazima uangalie kwamba ni ile aina gani ya chakula ili kimjenge mnyama. Tunamfundisha mfugaji hivi kama alivyosema kwamba tuna aina ya mikunde lakini tuna aina ya nyasi. Maana yake tunapomfundisha ili ajue aina ya chakula anachomlisha ni ili apate chakula kile kamili cha kumjenga mnyama.
Okay, je, kuna tamaduni huko tunapoishi kwamba watu wengi wanapenda sana kuwapa ng'ombe au mbuzi vyakula vikavu. Je, kwa hali hii ya bustani hii mliotengeneza hii ya malisho, kuna haja ya vyakula vile vikavu?
Kuna umuhimu wa vyakula vikavu kwa sababu kwa mfano kama unavyoona hapa, haya ni malisho ambayo tumesema ni mikunde, nyasi, ni malisho ya majani mabichi. Kwa hiyo yale majani mengine yana umuhimu wake kwa sababu virutubisho vimegawanyika. Kama unavyojua tuna protini, tuna wanga, tuna fati, tuna nini. Kwa hiyo kama nitampa majani haya, unakuta haya majani yana kiasi kikubwa cha protini na wanga. Kwa hiyo vile vyakula vingine na vitamini. Kwa hiyo unakuta vyakula vingine vya ziada kama alikosa virutubisho fulani kwenye majani haya hapa au kwenye majani aina hii ya mikunde au ya nyasi, atavipata kwenye vile vyakula vingine vya ziada. Lakini unakuta kwa mfano kama umesema kwa mbuzi, unakuta umemfuga mbuzi au hawa wengine ambao wanafuga mbuzi kwa Kwa mazingira ya nje, sio ya ndani. Anaweza akala au mazingira ya ndani akala chakula kile, lakini hakijamfikia kirutubisho fulani. Kwa hiyo anapompa chakula cha ziada inamsaidia kupata virutubisho ambavyo alivikosa kwenye majani. Kwa sababu kwa mfano kama madini, baadhi ya majani mengi hayana madini. Kwa hiyo atavipata kwenye madini ambayo ataongezewa kwenye ile vile vyakula.
Okay, je, kwenye upande wa malisho ya mifugo kuna tofauti yoyote ya wanyama kwamba wanyama hawa wanastahili kula chakula hichi na wanyama hawa wanastahili kula chakula hichi, au mifugo aina ya chakula chote mlichokipanda hapa wanakula wanyama aina yoyote?
Kwa uhalisia ni kwamba hilo umeuliza swali zuri, kwa sababu kwa mfano kama hata wananchi wanavyopita hapa, ni tamaduni kwamba tumezoea majani hayapandwi. Majani tunapata porini, lakini ni funzo kubwa, yani hii malisho ina umuhimu sana tulivyoionyesha hapa kwamba mtu anapita anashangaa hivi kumbe malisho majani yanapandwa. Kwa hiyo kwenye ile swali ulioniuliza kwamba kuna majani haya yanaliwa na mifugo fulani na mifugo fulani, ninakuonyesha kwamba kuna aina ya majani kama unavyoyaona hapa. Nikimwambia mfugaji kwamba kuna ile jani linaitwa junkao au tunaita ni jina la kizungu au napi au ni ile pale. Kwa hiyo lile nikimwambia mfugaji kwamba lile kuku na bata anakula, atashangaa. Amekariri kwamba lile jani kwa ajili ya nini? Ya ng'ombe tu au mbuzi tu. Lakini tuna ile hapa inaitwa komelina au mpovupovu, ni majani yaliyozoeleka yanakaa kwenye maji. Ni majani mazuri sana kwa sungura, kwa nguruwe, lakini pia kwa ng'ombe, lakini pia kwa bata na kuku ni majani mazuri. Kwa hiyo majani yote tuliyopanda hapa, kuna majani ambayo mengine hayawezi kumpa mfugo mwingine, lakini kuna mengine ambayo unachanganya, na malisho yetu mengi hapa yanaliwa na mifugo karibu yote.
Naam,
Lakini pia tuna alfalfa hapa ambao ni chakula kizuri sana kwa ajili ya nguruwe na kuku, ambao wafugaji wengi hawajui, lakini ukishamuonyesha hivi kumbe kuku analishwa majani haya, anaanza kuona kupata elimu mpya ya malisho ya majani kwa aina ya mifugo kama kuku.
ndio. Na wewe mfugaji mwenzangu, inabidi uzingatie chakula cha mifugo ili mifugo yako iweze kuwa mizuri zaidi. Madam, una nini la kuambia wafugaji kwenye kuzingatia chakula?
Swala la kuzingatia chakula kulingana na dunia sasa hivi imepanuka. Ng'ombe sasa hivi kwa mfano kama mifugo kama ng'ombe, tunaona kwamba mifugo mingi tunataka tufuge ufugaji wenye tija. Nikikupa hesabu ya ng'ombe mmoja kwamba ng'ombe mmoja anaweza kukutolea lita 15 au lita 20 kwa siku. Ng'ombe mmoja tukipiga mara siku 30, maana yake huyo ng'ombe mara siku moja, maana yake kwa shilingi 2000 ambayo ni bei yetu ambayo imesimama hapo, tunaita constant. Unaona kwa mfano kwa ng'ombe anayetoa lita 20 kwa siku, lita 20 mara shilingi 2000 ni 40,000 kwa siku. Ukizidisha mara mwezi ni 1,200,000 anapata ule mfugaji. Kwa hiyo yule mfugaji akaweza kupanda, tunashawishi wapande malisho ambao tutampa elimu ya kujua ng'ombe wangu huyu mmoja ninatakiwa nipande malisho kiasi gani au nihifadhi malisho kiasi gani ambayo atamlisha ng'ombe mmoja ambao kwa mwezi mmoja atampatia shilingi 1,200,000. Ulishawahi kufanya biashara ya hivyo ya kukupa 1,200,000 kwa ng'ombe mmoja aliyekaa hapo na unaendelea na shughuli zako? Kwa hiyo tunawashawishi sana wafugaji wapande malisho, ni muhimu sana kwao na ni kipato kikubwa kama alivyokuonyesha hiyo hesabu ambayo inampa 1,200,000 kwa ng'ombe mmoja kwa mwezi mmoja, kama ng'ombe anatoa lita 20.
Kweli. Sasa ikatokea mfanyabiashara au mfanyabiashara wa mifugo mfano kama hivyo, anakamua maziwa anauza, kwamba anataka kujua kupata elimu ya kupanda na malisho ya mifugo, alafu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 hajapata nafasi ya kuja na mnyama, anaweza kuwapataje?
Anatupata katika halmashauri ya jiji la Dodoma, tunapatikana pale, ofisi zetu ziko pale jiji. Akiuliza tu pale atapata elimu kama hii aliyoikosa huko katika hiyo siku ya kwanza mpaka siku ya 8, atapata elimu pale. Kuna maafisa mifugo, kuna maafisa malisho, wote watamuonyesha elimu mpaka ya ng'ombe mmoja huyo na kiasi ambacho anaweza kula kwa siku au kupata matokeo yake baada ya kula mazao ambayo yameboreshwa vizuri.
Sawa, asante sana mtazamaji wa Dodoma City TV, kipindi hewani ni Sanduku la 88, ambayo Sanduku la 88 limepanga kukuangazia na kukuonyesha nini kilichojificha kwenye Sanduku la 88, ambapo leo tulikuwa na mtaalamu wa malisho ya mifugo na ametuweza kutueleza vyakula vingi sana. Mimi nilichokariri kimoja, alfa alfa. Wewe je, umekariri nini na utafanya nini kupitia hilo? Nikusii usisahau kuendelea kufuatilia kipindi chetu bora. Ulikuwa nami Abdul Juma.
Tangazo. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM. Ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.